Karibu sana mtazamaji wa J19 TV kuweza kupata taarifa za kimichezo na burudani katika ulimwengu wa soka. Leo kuna tukio kubwa sana linafanyika, ni mchezo wa ligi ya mabingwa pale barani Ulaya, Bayern Munich dhidi ya PSG, vita ya wajukuu wa Hitler dhidi ya mabisho wa Mwarabu Nasser Ali. Acha nikurudishe nyuma kidogo, unawakumbuka AC Milan, Bayer Leverkusen wa mwaka 2002, Juventus na Veda, Manchester United ya mwaka 1999. Unazikumbuka? Nyakati zinakwenda mbio sana. Soka lilikuwa na maana yake katika wakati huo. Vilabu hivyo vilikuwa havishindani kwa nguvu ya pesa, bali ni uwezo wa timu, ukubwa wa timu na ubora wa makocha husika. Tusimsahau Jose Mourinho na Porto yake ya mwaka 2004. Historia nzima iliandikwa usiku ule. Biashara ya mpira imekuwa kubwa sana, wafanyabiashara wamekuja kuleta soka la mpira na kuliendesha watakavyo. Kumezaliwa timu nyingi sasa, nguvu ya kiuchumi, pesa imekuja kuwainua nao kuonekana wana nguvu katika vigogo. Inashangaza kwelikweli. Wafanyabiashara hawa wamekuja na nguvu ya kuonyesha kuwa PSG ana nguvu kuliko AC Milan kwa Dortmund, na cheka kwelikweli. Wakati mwingine natamani muda urudi nyuma ili tuendelee kupata mshindi wa ukweli. Yupo wapi Ajax kwa sasa? Nguvu ya pesa imemtafuna kwelikweli. Achana na nusu fainali aliyocheza msimu uliopita wa UEFA Champions League dhidi ya Spurs. Leo PSG ameenda zake fainali, pesa imeamua kila kitu kwao. Ndiyo nusu fainali yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa, ilihitaji muda tu wao kwenda fainali. Nadhani pia walijichelewesha wenyewe kufika katika hatua kubwa kama hizi. Unawezaje kuishia robo fainali huku ukiwa na Neymar na Mbappe? Inahitaji kufikirisha kidogo. PSG pesa kwao imekwenda kutengeneza moyo wao, ikamaliza sumu yote ndani ya moyo wao, na ao wapo zao fainali wakisubiri maisha mapya dhidi ya watoto wa Bayern Munich. Kuna muda nawaza COVID-19 imechangia wao kufanya vizuri. Najaribu kuwaza sana katika hilo. Vilabu vingi vinateleza kiuchumi, nguvu nyingi ikapotea, nawaza tu. Lakini pia acha niheshimu uwezo wa PSG kwa pesa ya Mwarabu iliyokwenda kusafisha moyo wao. Rafiki zangu wa Itra nawaza wataweza kweli kumfunga paka kengele. Nakumbushwa na moyo mkubwa akiamua kufanya lake ashindwi. Japo mjumbe wangu mmoja aliwahi niambia naweza kupata bingwa mpya msimu huu kama nakubali, lakini moyo kaniambia niwe na subira. Wajukuu wa Hitler wanahitaji kufanya lao msimu huu. Munich wamekuwa na msimu mzuri na bora sana kwao. Ligi yao ya nyumbani nadhani hawana upinzani mkubwa. Wao ndio wameamua namna gani wacheze, wakati gani wawe mabingwa. Sihitaji kulikumbusha hilo katika ligi ya Bundesliga. Macho yao yapo kwa Champions League, ndiyo kitu pekee wanachokihitaji kwa sasa. Wamelikosa kwa muda sasa, wanalitamani lirudi katika himaya yao. Soka la Ujerumani limerudi kwa sasa, ndio maana sikushangaa kuiona nusu fainali wakiingia timu mbili. Hansi Dieter Flick, mwamba wa Kijerumani, kocha wa Kijerumani aliyerudisha tumaini kwa Wajerumani. Je, ataweza kuziteketeza pesa za Mwarabu alizozimwaga katika miguu ya kina Neymar, Mbappe, Icardi, Thiago Silva na wenzio? Ni muda ndio utaweza kutoa majibu sahihi. Kwa sasa acha niendelee kutazama mabao ya Lewandowski 15 aliyofunga mpaka sasa katika Champions League. Unaweza kushangaa kidogo kuhusu Lewandowski, amekuwa moto sana msimu huu, anafunga kila kukicha. Acha nikumbushe kitu, Bayern Munich mpaka anakwenda fainali hajapoteza mchezo wote wala kutoa sare mchezo wote. Mechi zao zote wameshinda, wanatisha kweli kweli. Thomas Tuchel, bonge moja la kocha, kocha wa kizazi kipya kabisa huyu, anakwenda kukutana na Mjerumani mwenzie. Nadhani kesi yao itamuliwa na Mjerumani bosi wa PSG Nasser Al Khelaifi. Muda huu nadhani atakuwa ameandaa cheki nono kwa ajili yake. Ndoto yake ni kuona PSG inakuwa tishio na Ulaya kwa ujumla. Ligi ya ndani imekuwa katika himaya yao, wanaamua tu wenyewe kutokana na nguvu kubwa aliyokuwa nayo. Hakuna timu yenye uwezo wa kumsumbua naye kiuchumi. Munich dhidi ya PSG, mafahali wawili watapoenda kukutana katika zizi moja. Je, wataweza kuketi sehemu moja au mmoja lazima ampishe mwenzake? Natamani niendelee kuongea mengi, natamani kumuona Neymar akionyesha thamani yake na kwa nini aliutaka ufalme nje ya Barcelona. Natamani kumuona Mbappe ambaye namuona kama ndiyo mtu pekee mwenye miguu ya Ronaldo Cristiano ndani yake, akitukumbusha jambo katika fainali hii. Kwa sasa acha niishie hapo, tuiache vita na Lewandowski na jinabi wake na kule Neymar na Mbappe wake. Mjumbe mmoja ananikumbusha kuwa Mwarabu Nasser anakwenda kaburi la Hitler na kumwambia kuwa tunakwenda kuwateketeza wajukuu zako.
Tabasamu kisha namkumbusha mjumbe kuwa usimsahau Lewandowski katika moyo wake. Imeandaliwa na Kasgoga Brian. Unaweza kamfollow katika Instagram mrope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa za michezo na burudani endelea kuitazama J19 TV. Karibu.